Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmepoa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Usishangae ukaona haya ni madogo, shetani alikusudia mabaya, lakini ameshindwa. Ilikuwa ni jioni ya Jumapili kama saa 3 za usiku. Kuna abiria ambaye nilimchukua nikawa nampeleka nyumbani kwake. Kufika mazingira ya nyumbani kwake, ikawa chombo changu kuingia ndani ni vigumu. Akaniomba tusaidiane kushusha mizigo kwenye bajaji tuweke ndani. Kitendo cha kutoa mizigo kuweka ndani, pale kwenye ngazi nikateleza. Ilikuwa ni kama step kama 5 hivi. Nikateleza, ilikuwa nianguke labda nivunje kichwa au kiuno, lakini bahati mbaya nikatanguliza mkono ukatenguka, ukawa umevunjika hapa kwenye kiwiko. Lakini nina kila sababu za kumshukuru Bwana. Najua vita si yangu bali ni ya Bwana, na Bwana atatenda makuu zaidi ya haya katika jina la Yesu.
Baraka zinakufundisha. Iwe ni eneo la kumtumikia Mungu, baraka zinakufundisha. Sio hayo tu, baraka za Mungu zinafungua. Hata kama kuna mahali mambo mengi au milango mingi ilikuwa imefungwa, baraka zinapoachiliwa huwa zinafungua mambo yanaenda sawa. Mwita, nimekuwa maskini kwa muda mrefu. Mwita, nimekuwa babangu, nimekuwa maskini kwa muda mrefu. Bwana, ndugu zangu, huwa nasema Wachaga walizidi akili. Huwa kabisa wanasema hivyo. Lakini najiuliza, kwa nini wana pesa? Kumbe kuna mahali nilikuwa nimekosea. Kule tulikuwa na baba alinipa kazi. Baba alinipa kazi. Kaniambia, mwanangu, natamani kumtumikia Mungu na tayari matunda yapo. Fanya research upate eneo.
Akaenda kule tena akaambiwa kwamba ini lina shida na ana ujauzito. Madokta akamwambia bora ungekuwa unaumwa ukimwi kuliko kuumwa ugonjwa wa ini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dadangu baada ya kuniambia, nikamwambia hivi, hapo hamna ugonjwa wa ini, hayo ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomwambia ni mapepo, akaniambia inawezekana ikawa ni kweli. Nikamwambia ndivyo ilivyo. Na leo hii ninaenda, nikiingia kwenye maombi nitamwombea, na kesho ataenda kupokea uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku mimi nikaomba, nimeomba tu kwa mzaha mzaha, lakini nikiamini kwamba pale hapana ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekucha ile asubuhi, ilikuwa Alhamisi jioni, akawa ameenda kupima tena, akakuta ugonjwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuta ugonjwa hakuna, taarifa zikaenda kule kwa dada yangu kule Moshi. Dada yangu akanipigia simu muda ule wa jioni, akaniambia jana ulifunga na kuomba? Nikamwambia mimi sijaomba, sijafunga, mimi nimeomba tu. Akasema basi neno ulilolisema jana limekuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kuniambia vile, nikamwambia huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, unapochukua neno au mtumishi wa Mungu anaponena neno, lichukue zima zima, liweke moyoni, litende kazi pamoja na wewe, na lifanyie kazi na uaminishe kutoka moyoni. Haleluya.